Washikaji ni wazuri, wakiwa kwao ni wazuri. Hata sisi tuko vizuri sana. Tukiwa kwetu tuko vizuri. Ila kocha atakiwa kuchunga wale jamaa watatumia sana nafasi, kwa sababu mpira una makosa, ukifanya kosa lazima ufungwe. Lakini kitu ninachomwombea kocha aende tu akajilinde. Umeelewa? Kujilinda, ahakikishe kabisa wale jamaa hawapati zile mwanya mwanya za kupenya zile. Tuwadhibiti. Mimi nadhani da mechi ya leo hata kama Simba atafungwa, lakini atafungwa hata goli moja.
Kwa nini goli moja?
Anaweza akafungwa hata goli moja kwa sababu mimi najua Waarabu wewe.
Lakini historia yao
Waarabu, unajua Waarabu walivyo? Waarabu wewe utacheza mpira wako unaojua wewe. Lakini kuna goli lipo tu. Waarabu atapata goli.
Lakini kihistoria katika uwanja wao wakiwa nyumbani huwa sio goli chini ya 3 au 4.
Wanafunga nani sasa? Wanafunga nani? Wamecheza na vitimu kwa vieleweki. Kama kitimu gani kile kakipiga si 4, si kitimu gani kile? Naitwaje kile kitimu? Nani?
Labda
Kotanti.
Constantine.
Kakipiga ni kitimu gani? Hakina uwezo. Wenyewe kwanza uwezo wenyewe hawana kwa sababu ameenda kule nyumbani kwa Constantine, wamerudi nyuma tu wamekaa hivi. Ile timu ingekuwa kama Simba ile Constantine si nini? Ingemweka hata 5 ule. Ingemweka hata 5. Wao washinde, ila kwetu hapa akija lazima tuwanyoshe. Haijalishi wana wachezaji gani, japo walikuwa wana wachezaji wa gharama, japokuwa wana wachezaji gani, lakini Simba lazima abebe hii ndoo. Sasa hivi sasa naongea kama mshabiki, Simba lazima abebe ndoo kwa sababu kwanza mechi ya leo tunacheza, watajua wao. Kama Mungu yuko kwa upande wao watatufunga sisi.